Tutuhame bado kuangazia mzozo unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, ambapo Ukraine imezindua shambulio ambalo halijafanikiwa kwenye miundombinu ya nishati ya Urusi ambayo inapeleka gesi asilia nchini Uturuki. Hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Moscow iliripoti siku ya Jumatatu. Jaribio hilo la hujuma lilifanyika siku ya Jumamosi na kuhusisha ndege 9 zisizo na rubani za kamikaze ambazo vikosi vya Ukraine vilizindua katika kituo cha kukandamiza gesi cha Russkaya karibu na kijiji cha Gaikodzor katika mkoa wa Krasnodar nchini Urusi, kulingana na taarifa kutoka kwa wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi. Eneo hilo ni muhimu kwa uendeshaji wa bomba la Turk Stream ambalo hutoa gesi asilia kutoka Urusi hadi Uturuki ambalo liko chini ya Bahari Nyeusi. Mataifa kadhaa kusini mwa Ulaya ikiwa ni pamoja na Hungary ambaye ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya hutumia njia hiyo ya Uturuki kupokea gesi hiyo. Mashambulizi ya Kiev yalikuwa yakilenga kusimamisha usambazaji wa gesi kwa mataifa ya Ulaya kupitia mpatanishi wa upande wowote, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema. Mashambulizi ya Ukraine dhidi ya kituo cha Russkaya yalizuiliwa kwa kiasi kikubwa, jeshi hilo liliongeza. Ndege moja isiyokuwa na rubani ilianguka karibu na mita ya gesi na kusababisha uharibifu mdogo ambao ulirekebishwa haraka na wafanyakazi wa kituo hicho, ilisema taarifa hiyo ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kiev imekataa kusaini upya mkataba wa usafirishaji wa gesi ya Urusi ambao ulimalizika mwanzoni mwa mwaka huu na ambao ulihusisha gesi ya Urusi inayotolewa kwa nchi za Umoja wa Ulaya kupitia eneo la Ukraine. Slovakia ambayo ni mojawapo ya mataifa yaliyoathiriwa na uamuzi huo imeishutumu Ukraine kwa kusababisha tatizo la nishati nchini mwake. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico amemtaja kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama mtu ambaye huzurura Ulaya akiomba na kuchafua mataifa mengine ya Magharibi kwa matumaini ya kupata msaada zaidi wa kijeshi ili kupambana na Urusi. Hapo awali Zelensky alimshutumu Fico kwa kusaini mkataba wa kivuli na Moscow na kudhoofisha Umoja wa Ulaya katika makabiliano na Urusi. Pia alidai huduma za siri za Slovakia zinapaswa kumchunguza Fico kwa madai ya ufisadi. Bomba la Turk Stream lilizinduliwa mnamo Januari mwaka 2020 na lina uwezo wa kusafirisha gesi kila mwaka ya mita za ujazo bilioni 31.5. Sehemu yake ya chini ya bomba hilo ambalo lipo chini ya maji lina urefu wa karibu kilomita 930, wakati kituo cha Russkaya kinatumika kama mahali pa kutokea kwenye ardhi ya Urusi. Moja ya koki mbili za bomba hilo huhudumia wateja wa Kituruki, wakati koki nyingine huhudumia wateja huko Hungary, Serbia, Bulgaria, Slovakia, Bosnia na Herzegovina pamoja na Ugiriki. Maafisa wa Urusi wameishutumu Kiev kwa majaribio ya kuharibu kiungo hicho muhimu cha nishati mara kadhaa katika miaka ya hivi karibuni. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.